Nchini Kenya imefanya mkutano wa mshikamano jijini Nairobi uliowaleta pamoja viongozi, wazee, wanawake na hata wataalamu kutoka kaunti mbalimbali. Mkutano huo ulioandaliwa na kikosi cha DIR ulihusu kuimarisha mshikamano wa koo ndogo na kudumisha maadili ya Kiislamu na kuendeleza ushirikishwaji wa kijamii. Viongozi walisema hatua kubwa imepigwa katika kuwapa wanawake nafasi za uongozi tofauti na zamani ambapo walitengwa.
Zamani wamama hawakukuwa wanapata nafasi kama hii, lakini leo hii wamama wetu wa dini wa kabila yetu ya Kisomali mumetuweka mbele, na nina hakika tunafanya vizuri, hatuleti aibu katika dini yetu.
Lakini unajua maisha pia hubadilika, kwa sababu lazima katika nyumba watu wawili wasaidiane, na kama mama na baba wako na uwezo sawa, hata kulea watoto itakuwa rahisi katika maisha ya leo.
Kusema kweli, wamefanya kazi ya maana, sio? Wamefanya research, wametembea, wametafuta hii program iko namna gani, na wameleta watu wote kutoka Somaliland, Somalia, Djibouti, Ethiopia na Kenya.
Tutawaunga mikono, tutashirikiana na nyinyi, tutasaidiana vilivyo ili hii dream ya wazee wetu ambao walianzisha safari hii itaendelea mbele.
Dir ni muhimu sana kwa kina mama. Wamama saa hii tunapigania uongozi. Tukiungana, wamama wengi wataingia kwa bunge na wasichana wetu wataona tuko na umoja.